Tumeishia pale Sister amefanikiwa kutoka salama kwenye mikono ya vile vigagula sababu alifanikiwa kushinda kila mtego aliopewa. Sister akaamua kupita barabara ya tatu, kumbuka anamtafuta mtoto wake aliyopotea msituni. Safari imeendelea msituni, anatembea sana ila hamuoni mtoto wake, ila anakumbuka maneno ya kile kimtu kifupi kilimwambia kwenye barabara nne, lazima moja utamuona mtoto wako. Sister yupo barabara ya tatu, hivyo akajipa moyo na kuhisi amekaribia kumpata mtoto wa Sister. Ametembea mpaka mida ya jioni, giza limeingia, akaamua kulala kando ya mti ili kesho aendelee na safari. Basi Sister akapumzika. Kwa bahati mbaya sehemu aliyokuwa amelala kulikuwa na nyoka pembeni, ile kujigeuza nyoka yule akamdokoa mguuni. Sister kushtuka maumivu kwenye mguu, kutahamaki, kumbe nyoka amemgonga mguuni. Kuangalia vizuri anakuta ni Black Mamba, moja ya nyoka wenye sumu kali sana ya kuweza kuua haraka ni Black Mamba, na Sister analifahamu hilo, vivyo haraka sana akakimbilia mtoni. Sumu ya Black Mamba inachukua takriban dakika 30 kuweza kuenea mwilini na kuathiri mfumo wa damu na mtu kupoteza maisha. Sister anawahi mtoni haraka ili aweke jiwe la kunyonya sumu. Mtoni kuna umbali kidogo na sehemu alipo, anazidi kusogea, nguvu zinazidi kuisha, macho yanazidi kuona ukungu, ufahamu unazidi kupotea, ila bado anajikaza aweze kuokoa maisha yake. Ile amekaribia kufika mtoni tu kama hatua 10 kuyafikia mawe yake akapoteza fahamu. Tumeishia pale Sister anakimbilia mtoni kutafuta mawe ya kuzuia sumu baada ya kudokolewa na nyoka aina ya Black Mamba. Ile amekaribia tu kufika mtoni kama hatua 10 kuyafikia mawe yale, Sister akapoteza fahamu sababu sumu ilikuwa imeshaingia na kuathiri mwili wake. Mida ya asubuhi Sister anashtuka, anakuta amepewa msaada na kufungwa mawe yale mguuni. Kuangalia huku na kule bado kichwa kuna muuma na hana nguvu kabisa, ila akataka kujua ni nani aliyemsaidia. Kwa mbali akaona kuna bibi mmoja anakuja. Alipo akajua moja kwa moja huyo ndio aliyempa msaada. Sister anauliza, wewe ni nani? Bibi yule akamwambia, pumzika binti yangu, bado hali yako sio nzuri, pumzika. Bibi yule anamwambia hivyo huku anamwekea dawa za asili kwenye mguu ule, kuashiria bibi ana uzoefu na mambo kama yale. Basi Sister akapumzika sababu mwili ulikuwa bado hauna nguvu na ile sumu bado haijamalizika kutoka, hivyo alikuwa bado na mawenge kwenye kichwa. Amelala hadi mida ya usiku. Sister akashtuka, anahisi njaa kali, lakini bibi hakuwepo. Akamuita bibi, ila bado bibi hakuitika. Kuangalia kwa pembeni anaona kuna swala aliyewindwa pamoja na matunda. Kwa shuria bibi yule alimumekea pale ili kama akiamka basi ajipikie. Sister hakuwaza sana, akachukua nyama ile akaipika vizuri na kula na matunda yale. Asubuhi anaamka anamkuta bibi yule amekaa kwa pembeni. Sister akamwambia, nashukuru sana na ukarimu wako pamoja na msaada ulionipa, bila wewe sidhani kama ningekuwepo duniani. Bibi yule akasema, usijali binti yangu. Sister akauliza, ulijuaje kama mimi nipo mtoni? Bibi yule akasema, nilienda kuchukua maji ya kunywa mtoni nikaona mtu amelala kukuangalia vizuri, una jeraha la nyoka, nikajua moja kwa moja ni sumu, ndio nikakupa msaada. Sister akasema, asante sana, jana usiku sikukuona, ulikuwa wa? Bibi yule akapotezea swali na kumwambia, inabidi uweke hii dawa nguuni, inafyonza haraka sumu. Sister akasema sawa. Tumeishia pale Sister yupo na bibi yule. Sister anamuuliza, jana usiku ulikuwa wapi bibi? Bibi kama akalizima swali lile na kumpa dawa ya kuweka kwenye kidonda. Mida ya mchana Sister anajihisi yuko fiti kabisa, anaweza kuendelea na safari. Sister akamwambia, mimi inabidi niendelee na safari bibi. Bibi yule akamuuliza, kwani unaelekea wapi? Sister akasema, namtafuta mtoto wangu, amepotelea msituni na sijui nitampataje. Bibi yule akadanganya na kusema, nafahamu mtoto wako alipo. Sister akasema, kweli unamaanisha? Bibi yule akasema, ndio nilimuona. Sister akasema, naomba unipeleke bibi. Bibi yule akasema sawa. Safari ikaanza. Njiani Sister anamuuliza, hivi bibi, makazi yako wewe ni wapi? Bibi yule akasema ni mbali kidogo na hapa. Sister akamuuliza, una familia? Bibi yule akasema, mbona maswali yanakuwa mengi, naomba tufikiri zaidi kuhusu kumpata mtoto wako. Akazidi kwenda hadi mida ya jioni. Imefika, giza limeanza kuingia. Bibi yule kila saa anaangalia mwezi, mpaka sister akamuuliza, unaangamia nini mawinguni kila saa? Bibi yule akamwambia, hapana, naangalia tu kama mvua inakuja. Alikuwa hawana chakula cha usiku. Bibi yule akamwambia, ngoja nikatafute chakula. Anasema hivyo ili sister asiweze kuona uhalisia alivyo. Sister akasema, hapana, wewe ni mzee, huwezi winda wanyama, huna nguvu hizo, acha mimi nikapambane kutafuta chakula. Bibi yule akaanza kama kutetemeka hivi. Sister akaenda kutafuta chakula, bibi huku amebaki peke yake. Mwezi ukaandama na kuwa Kamili. Ghafla bibi yule akabadilika na kuwa mbwa mwitu mkubwa sana. Kumbe muda wote bibi yule hakuwa binadamu wa kawaida. Viumbe hao huwa vinabadilika endapo mwezi ukiwa kamili na kutoa mwanga mkubwa. Bibi yule ni kiumbe cha ajabu ambacho ni hatari sana, ukikutana nacho msituni hakiwezi kukuacha, ni lazima kikuangamize. Unadhani ni kwa nini kiumbe kile hadi sasa hivi hakijamwangamiza Sister? Unadhani safari hii Sister atafanikiwa kutoka au la? Basi usiache kunifollow na kuandika part 34. Tumeishia pale bibi yule amebadilika na kuwa mbwa mwitu hatari sana. Kumbe muda wote yule hakuwa binadamu wa kawaida bali ni mbwa mwitu ambaye anabadilika endapo mwezi ukiandama. Kumbuka Sister hakuwepo wakati huo, yeye alienda kutafuta chakula. Mbwa mwitu yule akaenda kuwinda. Ile Sister amerudi na chakula hakumkuta bibi yule, akajiuliza yuko wapi, ila hakupata majibu, akahisi labda yupo msalani. Kumsubiri hadi mida ya usiku sana, bibi yule hakurudi. Sister akala chakula na kulala. Asubuhi ikafika, Sister akamwoma bibi yule, akamuuliza, jana usiku sikukuona, ulikuwa wapi? Bibi yule akasema, nilisikia sauti za wanyama wa kutisha nikaenda kulala mbali. Sister akasema, halafu kama kuna damu kwenye nguo yako? Bibi yule akasema, hapana, hii sio damu bali ni matunda. Bibi yule akadanganya hivyo. Safari ikazidi kuendelea, bado haijulikani ni kwa nini bibi yule anazidi kumsaidia Sister ingali yeye sio binadamu bali ni kiumbe cha kutisha kinachoweza kumwangamiza muda wowote ule, ila bado Sister hafahamu chochote. Yeye anajua ni bibi tu aliyekutana naye aliyejitolea kumpa msaada. Ametembea, wamefika mahali kuna kijiji, hivyo wakaamua kusogea ili waweze kuwasalimu wapate na chakula waendelee na safari. Ila walipofika kwenye kijiji hicho, wanakijiji walikuwa na hofu sana. Walipomwona bibi yule waliogopa sana. Enyeji wakawakaribisha, ila walijikaza sana na walitetemeka, hata maneno wanayoongea ilionyesha dhahiri wanafahamu yule bibi ni nani. Mmoja ya wana kijiji akasema kwa uoga sana, kama kuna kitu mnataka chukueni, mtuache salama. Sister akacheka akahisi ni masihara. Basi wakakaribishwa vizuri, ila wanakijiji wale waliogopa sana walivyomuona bibi yule. Muda wa chakula umefika, moja ya mwana kijiji wa pale akamvuta pembeni Sister ali ampe siri. Je, tumeishia pale Sister amevutwa pembeni na moja ya wana kijiji kile ili wampe siri ambayo haifahamu. Sisi kutahamaki kuna nini? Mwana kijiji yule akamwambia, hivi unafahamu ni nani mtu ulioongozana na? Sister akasema, sini bibi tu ambaye ananisaidia kumtafuta mtoto wangu. Mwana kijiji yule akasema, huyu sio mtu wa kawaida kama unavyodhania. Sister akasema, una maana gani? Mwana kijiji yule akamwambia, huyu ni moja ya wanakijiji cha mbali, kijiji kilichotengwa na kulaaniwa. Sister anabaki anashangaa, unasema nini mama, mbona sikuelewi? Mwana kijiji yule akasema, ukikutana na moja ya watu hawa jua safari yako imeandamwa na mikosi. Sifahamu kwa nini hadi sasa hivi hajaweza kukuangaliza kwa sababu ana huo uwezo, ila sio mtu mzuri kwako Sister. Sister kukumbukwa na kuunganisha matukio, anaona itakuwa kweli sababu jana yake alirudi asubuhi nguo yake ilikuwa na damu pia. Kila siku usiku bibi yule huwa anatoweka na akirudi anarudi na nyama iliyowindwa. Huenda ni ukweli, lakini pia akajiuliza hata kama ni ukweli angekuwa anataka kumwangamiza angekuwa ameshamwangamiza. Sister akajiuliza sasa lengo lake litakuwa ni nini? Mwana kijiji yule akamwambia, ninachoweza kukusaidia ni uondoke hapa haraka kabla hajatoka nje, huo ndio usalama wako. Mwana kijiji yule akaingia ndani kuweza kuzuga na bibi yule ili ampe nafasi Sister ya kutoroka. Sister yupo anajiuliza afanye maamuzi gani? Je, aondoke kwa usalama wake au abaki? Huenda bibi yule ana nia ya kumsaidia kupata mtoto wake, kajifikiria sana. Mwana kijiji yule kutahamaki anamuoma Sister anaingia ndani kuashiria ameahirisha kuondoka na bila bibi yule. Mwana kijiji yule alishangaa sana kuona maamuzi ya Sister yameamua kuba. Je, unadhani itakuwaje kule mbele? Basi usiache kunifollow na kuandika part 36, ila utube ipo full season, andika Montero Creator.